Mpango wa housing, na hiyo housing itazalisha nafasi ya ajira kwa vijana wetu na itamwezesha mwananchi wa kawaida hata na yeye apate nafasi ya kuwa home owner katika Republic ya Kenya. Mbona saa hii mnataka kuchanganya maneno tena bwana? Kwani kumeendaje? Na mimi najua wengi wenu tayari mko na mortgage. Sasa nyinyi mortgage yenu mumepata. Saa hizi mnataka kusabotage mortgage ya mwananchi wa kawaida. Ah, bana, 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 bana. No, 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 no. Hapana. Hiyo haiwezekani. Ama namna gani? Si kama wadosi wamepata yao, si ya wananchi pia tuwapatie? Eh, bwana. Eh, hapo ndio maneno iko, si ndio? So mimi nataka niwaulize tafadhali, every leader, every member of parliament and MCA saa hii wako na mortgage, si ndio? Sasa tafadhali, sasa tupange mortgage ya hawa mahasla pia, na tutapanga hapo kwa housing fund. Hapo ndio tunapangia mortgage ya hawa wananchi pia, ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa zetu pamoja so that we can create the opportunity for ordinary citizens to also have an opportunity to get mortgage. And my good friends, we went to the campaign, we went everywhere. Tuliwaambia wananchi tutakuwa na mpango ya housing, na hiyo mpango ya housing itazalisha ajira na itapatia wananchi nafasi ya kuwa home owners katika Republic of Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi, tafadhali tuache siasa kidogo kidogo hii ya mashindano, tupange maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kenya imekwama kwa sababu ya viongozi kuwa wako na ujanja. Mambo ya ujanja tuwache, ile tulisema tufanye, si ndio? Kwa sababu wananchi walipiga foleni mapema bwana, wakatupatia nafasi ya uongozi. Sasa tupange mambo yao, tuache story mingi, ama ni aje jameni? So please, my good friends, leo mimi nimekuja hapa so that we can all be clear. Housing fund, the contribution you make in the housing fund is not a tax. Sio ushuru, hiyo ni pesa yako. Hiyo ni pesa yako, sio pesa ya ushuru. Na hiyo pesa yako ukitoa shilingi 1, yule ambaye ni amekuajiri anatoa shilingi 1. Ndio, na hiyo pesa yote inakuwa pesa ya mwananchi. Alafu ndio tunapanga vile hawa wananchi. Nimesikia watu wakisema sasa hii pesa itakuwaje? It is the shillings that will become thousands and that become millions and that will become billions, and that's the money we are going to use to build affordable housing. Na tumefanya mambo matatu tayari. Jambo la kwanza, tatizo kubwa kwa mambo ya mwananchi wa kawaida kuwa na nyumba ni kwa sababu hawezi kulipa ile gharama ya ardhi. Si ni kweli? Plot kupata hapa si ni ngumu? Lakini sasa hapa Mukuru, plot hapo tumetoa kama serikali free of charge. Tumefanya ushirikiano na counties. Counties